Bana, tupo kwenye maonesho, mwendelezo wa maonesho ya kibiashara ya 47 ambayo yanafanyika hapa katika viwanja vya Sabasaba, Dar es Salaam, Tanzania. Na mimi nimekwambia mimi naitwa Dafoka bana, nipo kwenye meza ya utafiti nikiwa na mtafiti kutokea Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE, na jukumu langu mimi hapa ni kukuonesha kwamba utakapopata nafasi ya kutembelea kwenye meza ya Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE, kuna vitu vingi tu havifahamu, sio tu zile programs ambazo zimekuwa zikiorodheshwa na wataalamu mbalimbali, lakini pia kuna masuala ya kiutafiti. Sasa mimi ni mtu ambaye natamani kupata elimu ya utafiti, na hapa nakutana na mtaalamu wa masuala ya utafiti. Dada, habari?
Salama, habari yako?
Unaitwa nani?
Naitwa Teresia Riwa.
Na ndugu Teresia Riwa. Kuna mtu mwingine akisikia picha nje anajua DUCE ni elimu tu, walimu na vitu kama hivyo. Hii masuala ya utafiti haswa yanapatikana katika watu wanaosoma nini?
Watu wanaosoma kozi karibia zote za sayansi, hasa mimi nasoma chemistry. Ndio.
Wewe ni mwalimu?
Hapana, mimi sio mwalimu.
Wewe ni?
Mimi ni mkemia.
Kwa hiyo baadaye unaweza kuja kuwa mkemia mkuu wa serikali.
Ndiyo, inshallah.
Bana, ukisikia mtu anakuwa mkemia mkuu, kumbe mambo yanaanzia hapa. Mimi nataka kufahamu kitu kimoja. Kwanza tutambulishane, hivi vitu vyote ambavyo vimekaa hapa mezani ni nini, kimoja baada ya kimoja?
Sawa, hizi zilizokaa hapa mezani ni product tulizopata, zinaitwa adsorbent. Hizi adsorbent au kwa Kiswahili tumeipa jina vinasagesi. Kwa kitaalamu tunaziita adsorbent. Zimetengenezwa na taka za kilimo na taka za baharini. Kwa hiyo hapa tunapunguza uchafu kwenye mazingira. Taka mojawapo ni maganda ya parachichi ambayo tumezisaga kama unavyoona hapa. Hii ni poda.
Kwa hiyo haya hapa ni maganda ya parachichi ambayo yamesagwa,
Sorry, sio maganda, ni mbegu za maparachichi.
Mbegu za maparachichi, avocado powder. Kwa hiyo zile mbegu za maparachichi zikishasagwa,
Ona pale ile picha pale,
aha, mbegu za maparachichi zikisagwa zinakuwa unga.
zinakuwa unga.
Okay, na turudi hii sasa ni nini?
Hii hapa ni maganda ya korosho
Maganda ya korosho baada ya kubenguliwa.
baada ya kubenguliwa. Maganda yake yanayobaki ndio hayo.
Okay, na hii hapa ni
Hiyo hapo ni mabaki ya kaa. Kaa ndio kaa inayopatikana baharini.
huyu ambaye anapatikana baharini.
Ndio mabaki yake ndo haya. Sasa watu hawatumii, wanatumia kile kilichoko ndani wanakula. Hizi hapa zinatupwa, kwa hiyo hizi hapa tunachukua.
Ehe. Na hiki hapa udongo wa
Na hapo ni udongo, clay mineral.
clay mineral.
Ndio.
Okay. Ambao ni kwa ajili ya
Hii hapa tunachanganya na haya mabaki ya kaa ili kutengeneza adsorbent. Ehe.
hii ndo hiyo ambayo tunasema adsorbent.
Ndio, ni adsorbent. Hiyo pamoja na hii hapa.
Sasa mimi nataka kufahamu huu ulikuwa ni utafiti ambao ulikuwa na umelenga nini hasa?
Katika utafiti huu tumelenga kupunguza taka kwenye mazingira, tumelenga katika usafirishaji wa gesi katika njia salama. Ndio maana hapa tunapunguza ule mgandamizo wa gesi katika kuhifadhi, na tumelenga pia kurahisisha usafirishaji na utunzaji wa gesi. Ndio.
Na nini ambacho kilipelekea mpaka wewe kama mwanafunzi kutokea DUCE ukaamua kujikita kwenye utafiti huu? Ni vitu gani ambavyo uliviona na ukasema lazima niingie kwenye utafiti huu?
Okay, katika changamoto ambazo zipo sasa hivi ni uhifadhi wa gesi katika mgandamizo mdogo. Sasa hivi tunatumia mgandamizo mkubwa sana kuhifadhi ile gesi, na katika kutumia ule mgandamizo mkubwa sana lazima tuongeze ukubwa wa silinda ambao tunatumia, mkubwa wa ule tenki ambao tunatumia katika kuhifadhi ile gesi, ule mtungi wa gesi lazima uwe mzito, uwe imara kuweza kuhimili ule mgandamizo wa gesi. Ehe. Sasa ule mgandamizo wa gesi ukiwa mkubwa sana ndio hivyo inaleta athari katika jamii, inaleta mlipuko, na pia ile silinda ikiwa kubwa vile inachukua nafasi kubwa sana katika buti ya gari. Ehe, unakuta buti ya gari imechukuliwa nafasi kubwa sana ya huu mtungi. Na pia ukiangalia sasa ule mtungi umechukua nafasi kubwa vile, lakini kilichoko ndani, gesi iliyoko ndani ni kidogo sana. Kwa hiyo nikatamani kuongeza ule wingi wa gesi katika mtungi, kupunguza ule mgandamizo wa gesi na pia kupunguza ule ukubwa wa tenki.
Ukubwa wa ile silinda. Ndio.
Sasa tupo kwenye masuala mazima ya utafiti ambao umekuwa ukiyaeleza. Unadhani ukiachana tu na hizi, ni vitu gani haswa vinatakiwa kuzingatiwa ili kufanya hizi tafiti zenu ziwe na mashiko haswa?
Vitu vinapaswa kuzingatiwa ni baada ya kufanya production, ni watu kurudi kuangalia kama ile kazi imefanyika au la.
Na hii imekuchukua muda gani kukamilisha hii tafiti?
Hii tafiti kwa sasa hivi bado haijaisha, tuko katika kuangalia ubora.